Unajua kitu ambacho tupambane nacho sana sana, na ndio Mungu atatuhukumu. Mungu atatuhukumu kwa mnavyovijua. Mungu atatuhukumu kwa mnavyovisikia kwa watu. Na ndio maana nakwambia, ndio maana naambia watu, dili na maisha yako zaidi kuliko ya kwangu. Dili na maisha yako wewe kuliko unavyodili na ndugu yako. Kwa sababu haya tunaosikia sio Mungu atakaye hukumu. Mungu anahukumu nia. Na ndio maana kuna watu leo wataenda jehanamu wamezini, hawajawahi kutembea na mwanamke au mwanaume, hawajawahi. Ila Biblia inaangalia nia yako, ulikuwa na nia gani? Kuna watu hapa hawako jela, hawako jela, lakini mbinguni wako jela. Kwa sababu kosa ule ulifanya itakiwa uwe jela. Usiniambie kivipi? Kwa sababu kuna walioko kule wanakosa dogo kuliko la kwako. So unatakiwa uwe jela. So utashangaa wanaitwa wafungwa kule na wao wanatokea na uniform za ufungwa zimetoka wapi? Mbinguni wanaangalia nia ya ndani, hawaangalii nje. Wanaangalia nje ni wanadamu na watawala wa dunia. Lakini Mungu akifuata nia, nia zetu ni mbovu sana. Kama kuna jambo Biblia inasema mfananishwe na Yesu Kristo, muwe na nia yake Kristo. Watu wengi tuna nia ya Kristo, tunajificha kwa nje, lakini nia zenu zingefunuliwa. Unafanya hili jambo kwa namna gani? Unalisema. Ndio maana jana nikawa nafundisha juzi hapa, ilikuwa ni jana Jumapili, nikamwambia mtu anakuja na kuambia jambo la mtu ni la kweli, lakini nia ni mbovu. Nia ilikuwa sio kumsaidia, nia ni adhalilishwe. So Mungu atahukumu nia. So Mungu hangaiki, wewe ulikunywa pombe bia ngapi? Nia. Kwa sababu kuna mtu hajaingia baa lakini spiritually amekunywa pombe. Na ndio maana sometimes tusitetemeshwe na watu kwa nje. Shida mnaangalia sana nje. Unamwangalia mtu anapiga magoti, unasema jamaa na adabu, kumbe rohoni amesimama. Wale wajizani yao ndio, sio. Kwa sababu nia yako itakuangusha, na nia idanganyi. Kwa sababu mwanadamu sio huyu wa nje, mwanadamu ni wa ndani. Kwa nia wengi mlishaiba. Kwa nia wengi mlishapiga watu. Kwa nia wengi mlishaloga. Wale pa kuna karoka na kusumbua na mtu hata anapokuwa na jema, you wish gari lake lianguke lipate ajali. Unajaribu kukemea karoka na nguvu, hiyo ndo nia itakayohukumiwa siku ya mwisho. Kwa hiyo siku ya mwisho atakwambia uliangusha gari la mtu, unashangaa niangusha lini? That moment ulipotamani ndoa ya mtu ife, that moment. That moment ulipotamani mwimbaji fulani aharibikiwe, that moment ulipotamani ili kanisa lifungwe, that moment ukasema ni wazo tu, mbinguni waliandika. Kwa sababu Mungu anahukumu maneno, mawazo na matendo. Sasa watu tunaohukumu duniani tunawahukumu kwa kitu kimoja. Tunaohukumu duniani wengi ni wale waliofanya matendo na wania. Na ndio maana mahakama za dunia hazitawezi kutoa usawa. Majaji wa dunia hawezi kutoa usawa wa hukumu, kwa sababu wao wanahukumu kwa matendo. Mungu ni zaidi, anahukumu nia yako. Ninyi mnahukumu walevi, mnahukumu watu wauaji, mnahukumu wabakaji na kuwaweka jela, lakini kuna aliyebaka rohoni. Mbingu inamwandikia amebaka. Hukumu ya Mungu ni tofauti. Kuna mtu yuko hapa ana nia ya kumua rais, lakini hakuna anayejua. Wanaokamatwa ni wale wanao attempt. Yule atakayechukua nafasi ya kutafuta magaidi wamkamate rais au vitu gani, au waipindue serikali, au walioandamana ndio wanakamatwa. Lakini kuna watu wana nia na wamenyamaza, na wengine huenda wanakaa naye sehemu moja. Wale nao wanaonekana safi kwa sababu uso wa nje ambao wanadamu wanaangalia wanatabasamu, kumbe nia ya ndani ni mbaya. Nikuulize wewe unapiga makofi, huyo aliyekaa naye unajua nia yake? Kwa sababu ukimwomba kalamu anakuazima. Mkipiga makofi mnapiga wote. Laiti ungejua nia yake. So Mungu angalie kama sisi wanadamu mnajihangaisha sana. Watu tunaoita wezi wako jela, watu tunaita majambazi, lakini tuna majambazi wengi. Mungu anaangalia nia, kwa sababu mtu aliyeumbwa na Mungu ni yule wa ndani. So yule wa ndani anaweza iba wakati wa nje hajaiba. Ndio maana maandiko yanasema mwangalie mwanamke kwa kumtamani, amekwisha kuzini. Sasa hawa wanahukumiwa na jela gani? Mtu anamtamani mtu mchana kutwa mpaka usiku anambaka. Mbingu zinaandika, nawaambia mbingu zinaandika. Lakini huku kakamatwa, magazeti yanaandika. Ulishakuta gazeti Tanzania? Ulishakuta? Are you listening to me you people?
Oh yes.
Ulishakuta gazeti kwenye jamii limemwandika mzinzi aliyekuwa anakusudia kuzini? Kwamba kuna mtu tuliona moyo wake unakusudia tukamwandika. Ulishakuta gazeti linamwandika mwizi wa pesa za serikali anayekusudia? Mbinguni ukikusudia wanaandika dhambi. Kuna dhambi inaitwa dhambi ya nia, na wengi mnayo. Lakini unajijustify kwa sababu no, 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 I did not, niliwaza tu. Ni mbinguni hakuna kuwaza. When you think about sin, you have committed already. I'm asking, how many sins have you committed? Sasa unapata muda gani wa kumwangalia uncle? Uncle mlevi, uncle mlevi. Wewe mwenyewe uliacha bia bahati mbaya, ukionaga unafanya hivi. Uongo. Yaani kuna mizee hapa mingi nakunywa pombe kila siku. Yaani nikiona tangazo ile Castoraga. Namwangalia mama, namwangalia mtoto, nasema basi tu. That moment unafikiria, sio kusema, not, I'm not talking about talking. That moment mbinguni wanaandika, kwa sababu dhambi yako, nia yako imefanyaje? Imefanya dhambi.
Now, kwenye kitabu cha Ezekiel, nafundisha kitu kiwasaidie.
Oh yes.
Maandiko yanasema baba hata ubeba uovu wa mama, na wala mama hata ubeba uovu wa, wala watoto hata ubeba uovu wa wazazi. Biblia inasema roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Hilo andiko watu hawajui kulihubiri. Dhambi ya nia kwa jina lingine inaitwa dhambi ya roho. Unaweza kuwa bikra mwilini lakini kiroho wewe sio bikra. Kwa sababu kuna mtu wa ndani na mtu wa nje. Na Mungu hatahukumu mtu wa nje kwa sababu mwili ulitolewa ukae mavumbini. Mavumbini ulitoka na mavumbini utarudi. Kwa hiyo mambo ya mwili Mungu hahusiki nayo. Anamwangalia yule mtu wa rohoni aliyemuumba akiwa safi. Kwa hiyo yeye akitenda dhambi ndio inahesabika dhambi. Sio hii ya nje. Hii ya nje ni matunda ya ndani tu. Oh, mimi nimeolewa bikra, bikra. Wakati uko unamtamani Obama. Nimeona kipindi Kanumba amekufa. Wadada wengi barabarani. Nini kinakuuliza? Alikuwa unampenda usemi, nia yako. Mungu anaiona. Ah, jamani, kifua cha Ronaldo. That moment ile tayari umezini naye. So unashangaa siku hiyo anaita wazinzi humu. Ndio maana kila dakika, kila saa, kila sekunde mimi narudia tena, unapataga muda wa kudili na mwenzako wapi? Kwa injili inayokuhubiri hii. Una dhambi nyingi sana hata kwenye mfungo huu umefanya. Unapita hapo unaona duka la nguo. Biblia inasema usitamani mali ya jirani yako. Kuna kumtamani mke wa jirani yako. Mbona ya kumtamani mke mlikubali? Ya nguo. Hivi unafikiri mbinguni ni Mbagala? Ni mbali ndugu zangu. Unataka jeans iwe ya kwako, ile blouse. Mpaka unaondoka unaona umeivaa. Swali, umeondoka umeivaa, umeilipia shilingi ngapi? Kama unaweza kuondoka umeivaa nguo unaondoka nayo, una gari tu unaona gari unaliendesha ni umelipia shilingi ngapi? Wewe mwizi, majambazi wa magari na wewe umo. Kuna mambo kibao. Umekaa na mtu hapa lakini hili linanuka, lakini hujamwambia. Sasa Mungu akiamua kuhukumu nia, nani anapona hapo? Maandiko yanasema katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu, sawa sawa na Injili. Na siri za wanadamu ziko kwenye nini? Nia. Huyu ni Mtume Paulo anasema. Alafu andiko la mwisho kabisa, Yeremia, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, tena una ugonjwa wa kufisha. Ni nani awezaye kutambua? Sio jaji, sio wakili, sio mwanasiasa, hawezi. Chochote kinachokuua kiko humo ndani. Haya mengine matukio. That's why me I don't judge anyone. Hata afanyeje. I don't. Hata ningeona kwenye gazeti fulani sio akafanya, no, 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 naomba Mungu ni rehemu. Why? Kwa sababu yule ameshikwa kwa nje, bora yeye. Na ni bora mtu anakamatwa nje kwa sababu anaanza kujirekebisha. Wewe wa chini chini utakufa na hiyo dhambi. Roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Roho, kumbe kuna dhambi ya roho, sio mwili. Kwa hiyo kuna dhambi ya roho na dhambi ya mwili. Sasa leo anachukua, anakamatwa mchawi. Listen, don't judge. Narudia, don't judge your neighbor. Never judge. Hata ukisikia wana kanisa fulani sio limefanyaje kama ilivyotokea kule. Mimi niliwaambia Kristo kwenye magrupu, don't judge, don't comment. Okay, yule wamekanyagana kwenye mafuta. Nyie unaanza kukanyagana tu hapo hapo kwenye parking.
Oh yes.
Anaanza kuchukua tu gari moja mmoja, magari yetu yanapaki juu. Ombeni Mungu awasaidie. Acheni mdomo, hujui kesho yako.
Oh yes.
Inaweza kutoka gari hapa hapa likakosa breki. Wakati nimeliachia kanisa zima la watu 1000 wanaenda nje. What will happen gari likikosa breki pale? Kwani yani mafuta? Why do you judge you people? Leo watu wamepiga kelele, naamka asubuhi nakuta taarifa ya habari, wanajeshi 10 wamekufa kwenye mazoezi. Jaribu uongee, comment uone kama unajipenda. Mimi mwenyewe naongea hivi napunguza mic. Wale wanajeshi 10 naye ameona leo. Hamjaona? Hamfuatilii vyombo vya habari. Wamekufa kwenye mazoezi, wamekanyaga mafuta. Ilikosekana nusu tu wafike 20. But no one will comment. Listen, naomba msiwe majaji sana. Naomba msiwe mnapenda. Mimi utanikuta, mimi utanikuta. Utanikuta kwa sababu najua imemtokea huyu kwa jinsi mimi, itanitokea kwa jinsi nyingine. Watu ni wazembe. Okay, okay, sawa. Inaweza kupiga radi, watoto wako hawajui radi ni nini. Wakagongana wakafa. Wataambia na wewe umetoa kafara kwa sababu na wewe kama mwenzao ametoa kafara, na wewe utaambiwa mama katoa kafara. Tena kwa sababu umeanza safari za kwenda nje ya nchi, watasema ametoa kafara kwa ajili ya biashara, yatakukuta na wewe. Apandacho mtu ndicho anachovuna. Imetokea kuna mtumishi mmoja hapa Afrika Kusini alipata majaribu, mnamfahamu, kwenye ile issue ya kufufua. Watumishi wengi wameandika. Na angalia, wewe ni mtumishi una kanisa, hujui kitakachokupata kesho. What are you writing? Okay, hata ukiniambia ni kweli, sawa ni kweli. Na wewe utaweza kupata tukio. Unajua hii dunia ina majaribu, kama siku ya kweli ni ya uongo. Listen wanadamu, nikupe fact nyingine. Nimekupa fact ya kwanza, never judge. Fact ya pili nakupa. Kama jaribu alikupati la ulichokifanya, litakupata la kusingizia, huna pa kukwepa.
Oh yes.
Andika kabisa, andika. Kila mtu andike kwa kalamu nyekundu. Dunia hii ni ya majaribu, andika. Na ukisahau hii, Mungu atakukumbusha kwenye ndoto. Dunia hii ni ya majaribu.
Usipoteswa kwa baya ulilolifanya, utateswa kwa kusingiziwa. Ukwepi, yani hii dunia ukwepi, hii sio mbingu. Ili litimie andiko linalosema ulimwenguni mnayo dhiki. Do you think you are safe? Ah, unajua yule amekamatwa ugoni, amekamatwa ugoni, amekamatwa ugoni. Yes, amekamatwa ugoni akapigwa. Kuna siku wewe utasingiziwa kingine na hujafanya. Utasingiziwa pesa ofisini. Point sio hiyo. Point ni kwamba tuko duniani. Unafikiri mafuta tu ndio yanaua watu? Watakufa kanisani kwa njia nyingine. Hapa ndo nimempenda rais. Akasema shughulikieni mambo yote kisheria. Sitaki kusikia mtu amefunga kanisa. Alhamdulillah. Lazima uangalie mtu ana watu 10,000. Unapofunga ni watu wangapi wanaingia? Haya, kuna ajira, kuna watu kwenye TV pale. Lazima utumie akili. Kuna watu pale wana ajira kama hujui. Kuna watu wameajiriwa pale. Kuna watu wanaandaa vipindi vya television vya huyo jamaa. Achilia mbali imani. Sasa lazima sheria alizokiuka zifuatwe. Hivyo vitu sheria zifuatwe, lakini sio kwa kugeneralize. Kama mtu anatoa kauli asubuhi, nimejua kwenye vyombo vya habari, anasema hivi vimadhehebu vyote vidogo vidogo, vibanda vibanda. Anasema vibanda dini vifungwe. How can you say that? Hujafunga waganga, hujafunga watu wanaojiita ni waganga wa Sumbawanga. Tunajua kinachoongea ndani mwako ni roho ya mpinga Kristo.
Oh yes.
Kwa sababu anza kufunga hawa waganga nitakuelewa. So waganga wako sawa. Wanakusanya watu porini, pananuka. Kuna watu ambao wateja waganga kienyeji wanapigwa na mvua porini. Alafu vitu unavyoviita vidini dini vina vioo. Haujanisikia. Tuachane na hayo eh? But let me tell you, number one, never judge. Number two, duniani lazima ujaribiwe. Watakupiga kwa unachokifanya, au watakupiga kwa kusingiziwa. Ukwepi! Ukishajua kanuni unamchekaje rafiki yako? Usije ukasikia don't think you are safe kwa sababu sijafanya. I'm safe, sijaiba. Utasingiziwa kuiba. Una rejoice kwenye issue ya mwenzio. Maisha ni kubadilishana. Mwenzio amefukuzwa ndoa, wewe utafukuzwa kazi. Mwenzio ameanguka chini akateleza, wewe utaanguka kiroho. Wewe mwenzio amevuliwa nguo hadharani, wewe utavuliwa nguo kwenye mtandao. Mwenzio amenyweshwa sumu akafa, wewe utapewa sumu ya maneno. Ukwepi? Hii dunia ni ya kuamka kusema Mungu naomba neema yako. Neema yako kwa sababu Mungu sijajua nimetenda nini. Ni rehemu Bwana. Sijajua nia yangu huenda haiko sawa. Huenda nia yangu haiko sawa na wewe. Namba mbili, Mungu ni rehemu, sijajua itakalonipata ilikuja kwa njia gani. Inawezekana uko sawa, una haki zote bado ukateswa. Sio kila aliye jela alifanya kosa.
Oh yes.
Unajisahau sana. Sio muda wa kusema wengine mnapata hadi mnapost. Nimeona watu wanapost, wanapost anatukana. Anasema wow, wow, unatukana. Okay. Na uko na unaishi duniani. Hey, hizi post tungewachia watu mbinguni. Kama mbinguni kuna social media wa post. Tutakuwa tuna sisi tunasoma kwenye ndoto. Hii social media ya Paulo. Wale walishapona. Wewe hujui janga itakalompata mwanao. Wewe unaposti. Hujui janga itakalompata mmeo. Wewe kesho mume wako anapata kashfa kuiba mamilioni ya ofisi. Leo unamposti mtumishi wa Mungu. Wewe siku mume wako amekamatwa na vyombo vya habari ndio utajua. Kwa sababu maisha haya yanakupata yale unayofanya. Leo unaposti mtumishi wa Mungu, unajua anatokea wapi? Listen, mimi sijisimtetee amefanya sawa. Nasema hivi, alipokosea sheria ichukue mkondo na wafuatilie. Ila wewe ni nani? Shida mnapenda umbea sana wa Tanzania. Vitu vya uso, na ni kwa sababu hamna kazi. Na ndio maana ni maskini. Una mambo ya kushughulikia kwako. Una vitu vingi vya kufanya. Una mashamba ya kwenda kulima na kutafuta chakula cha familia. Unapata muda wa kuposti watu wengine. Unamposti mtu ambaye ana mamilioni, ambaye kesi itaisha kesho anaendelea na maisha. Wewe una 100. Hata hiyo kuposti umeomba hela ya bando. Jinga kweli. Mtu kesi unafikiri itaenda muda mrefu? Kwa sababu Mungu atamtetea. Hata ikienda muda mrefu ni mwaka, anarudi anaendelea na injili. Na watu sio kafikia watamkimbia, kwa sababu watu kama wanamwendea kwa mganga wa kienyeji, watu wanaenda kwa mganga wa kienyeji kwa usafi gani alionao? Na kuna watu wanafikiri wakitupaka matope sio watumishi washirika watakimbia wote. Uongo, kwa sababu mganga wa kienyeji unajua kabisa ana simba, ana nyoka na ana chatu na bado tunaenda. Sasa sembuse hapa mimi sina. Watu washinde kwenye tu kwa sababu umenipaka matope. Listen, watu wana shida. Hata ungenipaka matope watasema hivi, hata kama ni hivyo, nataka nipone tu.
Oh yes.
So don't think utawafanya watu wasije kwangu kunipaka mimi matope. Haikusaidii. Sana sana unajitafutia wadui na wanadamu. Kwa sababu wale waliokataza kuja kwangu watakuja, nitawaambia mambo mazuri. Tayari wameshakuwa adui wako. Ishi maisha simple. Usiweke migogoro sio lazima. Hii serikali nayo itabidi ipige rungu baadhi ya watu. Hivi mmeona serikali yetu ni dhaifu ya kuamrisha. Yaani mtumishi wa Mungu anakurupuka huko anaandika waraka kwa serikali. Waziri shughulikia. Heri, who are you? Wewe ni nani? Uandike barua ndefu haina hata kituo. Barua ina nukta. Alafu watu wanaushare. Yes, askofu kaongea point. Point anayehamisha serikali. Mimi nadhani serikali ianze na hao ambao wanaidharau.
Waraka wa wazi kwa serikali. Ninaliongea hili mara ya mwisho. Madhara atakayotokea msinishirikishe. Mimi kama ni serikali nakufanya wewe kuwa responsible. Kwa nini unasema madhara atakayotokea? Kwa hiyo ushajua atatokea. Na nyie mnachangia point. Point. Shirika. Well said. Point. Mwingine anaweka na fire. Fire hii point fire. Mtumishi wa Mungu anavimba mashavu. Listen, mtakapotaka comment vitu vya kijinga, hakikisha una picha yangu pale, weka picha yako afu comment ya mambo yako. Kwa sababu mnawafanya watumishi wajue na mimi namuunga mkono kwa sababu umeweka picha yangu. Mwambie mwenzio, dunia hii muda wa kucheka unaotoa wapi? Yesu alisema hivi, ulimwenguni mnayo dhiki. Na angalia, katika dhiki za watu unayo kazi moja, kujitia moyo na kuwatia watu moyo. You don't judge, you encourage people.
Oh yes.
Tusome wote. So dhiki zilizoko duniani, kazi yetu ni nini? Kutiana moyo. Do you encourage your neighbor? Au unaongeza moto kwenye mafuta? Mimi sio kwamba ninaongea, lakini na hakika huwa siongeji bahati mbaya, naongea kinabii. Kuna mtu ujumbe nampa na usipotubu itakukuta. Kuna mtu hapa Mungu anamtafuta, au watu ambao mnashadidikia matukio ya watu. Mimi nakwambia hivi, hata kama ni kweli, si kazi yako kushangilia. Sio kila mtu aliye jela amefanya kosa. Unaweza kuingia kwa kusingiziwa. Never judge mtu anapoenda jela. Usiconclude kwa sababu ameenda jela ni mtu mbaya. Wewe kuna watu wabaya na wako jela. Sasa nyinyi judgment zenu ni za kijinga, za mwilini. Listen to me. Wapo waliovunjika miguu kwa sababu ya ajali ya nini? Ya gari. Wapo waliovunjika miguu kwenye michezo. Hii kuonyeshe kwamba usimcheke mwenzio hujui yako itatokana. Jamaa na mikono. Hey, Mungu wangu, ni mwizi. Walimkamata anaiba. Jamaa ni mwizi yule mtoto. Walimkamata anaiba akatika mikono. Ndugu, acha ujinga. Wapo walio katika mikono kwenye gari. Hii dunia unajidai dunia hii. Yaani nakuona ni tahira, una watoto, una ndugu, una shangazi, una baba, una mama. Unashangilia na mwenzio. Hii dunia nataka ukue ufike kiwango. Hata kama mtu amefanya baya, you don't come, yaani unapiga magoti hata kama dunia nzima itasema jamani baya, wewe unapiga magoti unamwombea. Hata kama, naomba ufanye hivyo. Mungu atakusaidia likitaka kukupata kwa sababu ya huruma yako ulionayo, anakurehemu. Yaani jifunze, ukiona wanatangaza kwenye taarifa ya habari, yule jambazi sugu amepigwa risasi, unashangilia nini wakati hujui mdogo wako ameanza wizi jana? Don't be stupid. Hauishi kwenye kisiwa peke yako, unaishi na ndugu. Unamwangalia jambazi, bora alipigwe ile jambazi, bora liuawe. Okay, haujui mumeo mali anazo hata nyumbani anaiba, ila hujawahi kujua. Subiri apigwe risasi. Hujui nia za ndani, hujui watu wana nini ndani. Jamani, nimepita pale makahaba wanajiuza. Hujui mwanao chuoni anakosoma anajiuzaga, ila hujui. So judgment unaopa makahaba inaenda kwa mwanao pia. Alafu hakuna kitu kibaya kuongea afu watu wanakusikia. Kesho utapata aibu kwa sababu uliongea na walikusikia.